Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Haji Manara ameamua kuzungumza, na hii bwana bado inaingiliana kabisa moja kwa moja na lile sakata ambalo linaendelea kati ya Dulla Makabila dhidi ya Haji Manara. Tunaelewa kabisa kwamba hawa watu bwana wamekuwa na history, ambapo tunafahamu kwamba Dulla Makabila alimuoa Zailisa and then wakaachana baada ya muda mfupi tu, and then Haji Manara akaonekana yuko katika mahusiano na Zailisa and then akamvisha pete ikaitwa ni Royal Engagement na ilirushwa live DSTV. Lakini baada ya hapo ni kwamba tukamuona Haji Manara ameamua kumuoa kabisa Zailisa siku ya jana. Sasa leo kuna interview imeanza kusambaa, imetrend sana huko mitandaoni, nikaona tuizungumzie. Ni interview ambayo inamuonyesha Haji Manara akiwa analizungumzia hilo swala kwamba hajapendezwa kabisa na vitendo ambavyo DULLA Makabila amekuwa akivifanya, kwa sababu Dulla baada ya kuona kwamba Zailisa yuko katika mahusiano mpaka kwenda kuoana kabisa na Haji Manara, Dulla akaachia nyimbo ambayo inaitwa We Furahi, ambayo hii nyimbo inaonekana kwamba imetengenezwa kimajungu majungu au kimadongo, yani ni madongo na vijembe humu ndani vimeimbwa kwenda kwa Haji pamoja na mkewe Zailisa. Sasa Haji yeye hajapendezwa kabisa na hili swala na amelifafanua tena kwa mara nyingine kwamba issue ni kwamba ukiachwa achika. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Haji Manara. Amedai kwamba bwana, ukiachwa achika. Yani kama wewe ulikuwa na mahusiano na mtu, ulikuwa na mahusiano na mwanamke, mwanamke akishaamua kuachana na wewe, basi na wewe pia fanya mambo mengine, wala usimfuatilie, usimzungumzie, usimuingilie mambo yake. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Haji Manara, na katika mazungumzo hayo, katika hiyo interview, Manara amemgusia mpaka Harmonize kwamba kwa kipindi ambapo yeye Haji alivyoachana na Rushaina, alimuona Dulla mwenyewe akiwa yuko karibu sana na Rushaina na wala Manara hakuwahi kuzungumza chochote. Ukiachana hilo, pia alimuona hata Rushaina akiwa yuko karibu na Harmonize, wanapiga picha, wanaposti video mitandaoni. Yeye Haji Manara hakuzungumza chochote kwa sababu anajua kabisa wameshaachana. Sasa iweje yeye anachafuliwa jina lake na Dulla baada ya kumuoa ex wake, yani ambaye ni Zailisa? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Haji Manara, na huku kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba nawaona wanapostiana na ex wangu, sijawahi kulalamika. Hayo ni maneno ya Manara kuhusiana na Dulla Makabila pamoja na Harmonize dhidi ya Rushaina ambaye alishawahi kuwa mke wa Haji Manara. Ya of course tuliona kweli Dulla alikuwa anaposti sana au anapostiana na Rushaina, tukamwona pia Harmonize akiwa anapostiana sana na Rushaina, lakini kweli Haji hakuwahi kabisa kulalamika. Lakini issue ya yeye Haji kwenda kumuoa ex wa Dulla ambaye ni Zailisa, Dulla ameamua mpaka kutunga nyimbo. Unalizungumziaje hilo? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.